Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali like, kisha bonyeza alama nyekundu subscribe, bofya kengele.
Naitwa Jennifer Adamu Mhando, naabudu mahali hapa. Mimi ushuhuda wangu unatoka katika kitabu cha Amos sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Baba alitufundisha akasema kwamba kuna watu ambao mmekuwa mkipitwa mara kwa mara. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu baada ya maombi yale, kutokana na kitabu hiki cha Amos sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Mimi nilikuwa sipati safari za kikazi ofisini kwangu. Kila mara wakipanga safari za kikazi wananiambia kwamba wewe utabaki ofisini, utaendelea na majukumu ya hapo ukihakikisha kila kitu cha ofisi kiko sawa. Kwa hiyo anakuwa akiondoka, mimi nabaki ofisini. Lakini namshukuru Mungu, mwezi huu tarehe 20 na kitu nilipata safari ya kwenda kikazi Kigoma, Katavi mpaka kule Gombe kwenye hifadhi ya Masokwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kupitia maombi yale.
Mwenye roho mbaya tu makofi hawezi kupiga.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Milango ya safari ikifunguka na mpunga unaongezeka na kikumi kinaongezeka. Si makofi kwa Yesu.
Kwa hiyo nimesimama mahali hapa kumrudishia Mungu utukufu kwa matendo yake makuu, kwamba na mimi tayari Mungu ameniheshimisha na mimi nimeonekana kwamba nafaa kusafiri kikazi.
Ndio kafanikiwa zaidi.
Asante Baba, Mungu akubariki.
Yesu asifiwe. Naitwa Elliot Kasili. Napenda kumshukuru Mungu, mume wangu alikuwa na muda mrefu sana hajapata kazi, lakini alipokuja hapa baba ukamwombea siku hiyo na ukamtabiria, tokea siku hiyo anapata kazi, yaani muda wote ukiwa anampigia simu.
Oh, piga Yesu makofi.
Jina langu naitwa Glory Salmu, ambalo jina nimepewa na baba yangu hatimaye Nabii Enock Mwasongoko. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Bosi wangu aliniachisha kazi ghafla tu. Akasema asante kwa kuniachisha. Nikaja kwa baba nikamwambia baba.
Toa sauti vizuri.
Nikaja siku ya Jumatano hapa kwa baba. Nikamwambia baba, mimi sina kazi, bosi aliniachisha ghafla kwanza nimetumia ile sabuni. Baba akaniambia yeye anasali sehemu gani? Nikamwambia Luserani. Akasema nenda mwanangu, utabarikiwa tu. Nikaenda nikakaa siku 3 nyumbani. Sasa hivi nashukuru Mungu na ofisi yangu.
Wow, umefungua ofisi yako.
Nimefungua ofisi yangu Jumatano.
We.
Asante, nashukuru Mungu kwa matendo makuu.
Mpe Yesu makofi. Yesu na roho mbaya.
Naitwa Zoe John, naishi Ilala. Namshukuru Mungu. Wale wanaofahamu ushuhuda wangu wa kwanza kabisa, niliingia katika madhabahu ya Karmel nikiwa na hali mbaya sana. Lakini namshukuru Mungu bado anaendelea kutenda mambo makubwa sana.
Ulikuwa na hali mbaya sana. Ulikuwa na hali gani kama haya?
Yes. Nilikuwa bado sina kazi.
Una kazi?
Yes. Kwa hiyo nikapata kazi kupitia madhabahu.
Kupata ajira hapa hapa. Mpe Yesu makofi, kumbe hata ajira.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Martha Changas, natokea Mikocheni. Mimi nimesomea sheria tangia nimalize chuo, nilikuwa natafuta kazi. Ukienda kuomba kazi, hata kama una vigezo, ukiwaambia umesomea sheria wanakataa. Nikaja kwenye maombi, kuna siku baba akasema watu waliosomea sheria wapite mbele. Akaniombea. Asubuhi yake nilikuwa nimeenda kuomba internship, ambaye wote waliokuwa wanatakiwa niwaone wakawa hawapokei simu. Kesho yake asubuhi alivyoniombea baba, nikarudi nikaongea na bosi, akaniambia uko tayari kuanza lini? Nikamwambia Jumatatu, akaniambia leo leo tutaenda mahakamani.
Kwa hiyo leo umeanza.
Nimeanza wiki 2 zilizopita.
Kanisa bado muamini tu, bado Yesu anatenda. Bado muamini Yesu anafanya njia mahali pasipo na njia.
Kwa jina naitwa Flora Mkembela.
Tembea.
Mkembela. Baba, mimi nakushukuru kwanza kwa kuniponya. Maana kuna siku nilitolea unabii kwamba nisimhukumu mume wangu kwa yaliyotokea, ndipo ataweza kupata kazi. Namshukuru Mungu ameshapata kazi.
Si makofi kwa ajili ya Yesu kanisa. Wenye mbaya tu hawezi kumpa Yesu makofi. Mungu akubariki sana.
Maana ndani ya mwaka mzima tumeishi kama ndege wa angani, yani tunakula pasipo kufanya kazi. Maana hata mimi sina kazi, mama nyumbani na vitoto vitoto vingi. Kwa namshukuru Mungu kupitia hii madhabahu amenifishia aibu ndani ya nyumba yangu.
Tuendelee kushikilia tena.
Biashara, yani mimi ni mkulima, nalima mboga mboga ya bilinganya, ya chungu, bamia. Sasa nilikuwa kabla sijafika mahali hapa, nilikuwa kila ninavyolima nikipeleka sokoni, yani nikifika sokoni kila sehemu ninayowapelekea mzigo wangu wananiambia si hatuchukui. Kila nikienda hapa si hatuchukui. Yani Nazunguka na ule mzigo, mwisho naamua na uache hapo hapo, mimi naondoka. Kwa sababu nafikiria nimegharamia kutoka nyumbani kwenda mpaka sokoni. Afu niseme sasa tena niugharamie niurudishe nyumbani wa nini? Basi nauacha hapa, nikifika sehemu nasimama nasubiria gari, mzigo wangu nimeweka hapo, gari likija mimi napanda na uacha ule mzigo kama sio wangu. Naondoka. Kwa hiyo ndio yani maisha yakawa yani yanaendelea hivyo, yani biashara nisizielewi, yani mpaka nikawa nakata tamaa. Sasa sema Mungu unanipa nguvu, nalima mazao yangu unanistawishia. Sasa kwenye kuuza mbona inakuwa shida sasa Mungu. Sasa hapo bado sijamjua Mungu, lakini namshukuru Mungu baada ya kufika yani kukanyaga hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu jamani. Yani nilishangaa
Asiye na roho mbaya mpe Yesu makofi glory.
siku hiyo nikalima kwa imani, nikasema Mungu nashukuru. Kukanyaga ile madhabahu kwa vile naona watu wanafanikiwa pale.
Wewe unakaa wapi?
Nami Bagamoyo.
Unatokea Bagamoyo.
Ndio.
Okay.
Nikasema yani sasa hivi nalima nione huyo Mungu wa Karmel anavyosema anawatendea wengine, nione na mimi sasa hapo kwenye biashara. Kalima mazao yangu yamekuwa vizuri, kama kawaida nikachukua na nikaweka kwenye roba langu, nikaita pikipiki, nikamwambia Mungu, kama ulivyonipa nguvu ya kulima kila kitu kila kitu mpaka mazao yangu yamefika hapa sasa hivi nachuma. Sasa hizi nachuma naenda sokoni. Wewe ndio utakayeniandalia wateja. Mimi sihangaiki tena, nishahangaika vya kutosha. Kabeba mzigo wangu, pikipiki iko wapi huyo mpaka sokoni. Nifika tu kituo cha kwanza, tu maana nilikuwa naanzia Bunju B. Kifika pale Bunju B, nikashangaa watu wametokea wapi? Nimekuta yani wateja yani wamejaa na hawakujua kama naenda wala nini, lakini nimekuta wamejaa, kila mtu kashika kiroba chake na ndoo. Yaani mimi nafanya kusukumwa, wanapima yeye wenyewe, wanasema wewe tuache, tunapima wenyewe, tukimaliza tunakupa hela zako, wewe sabia tu.
Na usiku.
Nikasema yes. Nikasema yes, asante Mungu wa Karmel. Yaani nikashukuru sana Mungu kwa kweli, yani mahali hapa. Yaani mpaka ikafikia ndio nikaenda na mzigo pale, sasa ikawa ni yani ni ngumi, watu wanafanya kupigana. Akatokea mteja wangu.
Wakati mwanzo walikuwa wapigani kwenye mzigo wako.
Alikuwa wapigani, yani wanakataa.
Baada ya upako, sio kama kuna watu wanaelewa hapa ndani.
Kwa hiyo akajitokeza mteja mmoja akasema, kwa vile hapa inakuwa kama fujo, naomba ukishakuwa na mzigo wako njoo moja kwa moja twende nikakuonesha nyumbani kwangu. Unakuja na mzigo moja kwa moja kwangu, afu mimi sasa ndio nawasambazia watu, afu unakuja kuchukua hela kwangu.
Yeye na wasambaza.
Nasema yes, Mungu wa Karmel kweli ametenda.
Makofi yako.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali like, kisha bonyeza alama nyekundu subscribe, bofya kengele